Kwa majina naitwa Maria Dismas Chale, ni mjumbe wa MWADITA. Sisi MWADITA leo hapa tulikuwa tuna semina ya mafunzo na watendaji wa kata tatu, kata ya Hananasifu, Mwananyamala na ingine ya Kinondoni. Kinondoni eh? Yeah. Sasa sisi tulikuwa tunawaelekeza juu ya masuala ya watu wenye ulemavu, kuhusu masuala ya ukatili, kuhusu masuala ya kukondoisha mambo ya watu wenye ulemavu kwenye mfumo wa kawaida ya maisha, juu ya wao kujua kupanga bajeti za katika mitaa yao au katika kata zao kwa kushirikisha watu wenye ulemavu. Yaani vitu kama hivyo tulikuwa tunafanya kwa ajili ya kutoa elimu kwa wajumbe wa serikali za mitaa, wengine ni watendaji wa kata kwa ajili hivyo. Na tunatarajia elimu tuliyowapa kuhusu watu wenye ulemavu wataichukua kwenda kuirudisha kule mitaani, kwa sababu kuna vitu ambavyo wamejifunza na sisi pia kuna vitu ambavyo tumejifunza kutoka kwao, kwa sababu na sisi tunatamani kujua wao wanawazaga nini kuhusu sisi pindi wanapokuwa wamekaa kwenye nafasi zao kule kwenye mitaa yao. Ila tunashukuru kwamba tumepata elimu na wao wamepata elimu, na tunaamini hiyo elimu itawasaidia kwenda kuwaongoza wakati wanapanga mipango yao au bajeti zao au mikakati yao kwa mitaa yao au kwa kata zao hizi tatu ambazo walizotoka na zinginezo.
UN Women na ADD, UN Women wamekuwa ni shirika limekuwa ambalo likiwa support sana. Una neno gani kwao hasa kuhusiana na semina ya leo pia ambao wameweza kujifunza?
Ya kimsingi kwanza ni washukuru, tunawashukuru sana watu wa UN Women na watu wa ADD International kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakitusapoti kwa muda mrefu sasa. Tunashukuru na tunaomba waendelee kutusapoti hivyo, kwa sababu tunahitaji kuona yale malengo tuliyokuwa tumeyakusudia kama wanawake wenye ulemavu yanafikiwa na tunayafanikisha, kwa sababu kama unavyoifahamu jiografia ya nchi hii ni kubwa. Tunahitaji bado tuendelee kuenda huko mbali, ndani na ndani, kufanya tafiti, kukusanya takwimu za watu wenye ulemavu, kuongelea kuhusu masuala ya watu wenye ulemavu ili kuhakikisha taifa hili watu wenye ulemavu hasa wanawake na watoto na wasichana na watoto wanaishi kwa amani, wakizifikia haki zao, wakizijua na wakijua jinsi ya kuzidai na kuzitetea pia. So for me naweza kusema big up UN Women and ADD International.
Nini utaona kwa jamii kuhusiana na hivi vitu ambavyo tumeweza kufanya leo?
Jamii inahitaji kupata vitu kama hivi sana. Jamii inahitaji kupata mafunzo ya kila leo, kama jinsi ambavyo unafahamu elimu haina mwisho. Lakini sasa shida, hakuna kitu kinafanywa pasi na budget. So naiomba jamii, hasa watu hawa wenzetu, wadau, watu wenye wafanya biashara wakubwa wakubwa nini, wasapoti vitu kama sio kusapoti michezo tu. Sio kama mimi nikitoka nikitaka kwenda sijui kugombea umisi utanisapoti, lakini nikitaka kutoa elimu juu ya kutetea haki zangu na kudai haki zangu au nisapoti. No, nyinyi watu mnatakiwa mnini mtusapoti sisi watu wenye ulemavu tunavyotaka kutoa elimu, mtuwezeshe hivyo. Hata kama unakuja unafandi kila kitu wewe, sisi tunachotaka watu wetu tunataka kuwapa elimu wafike kwa wakati, waweze kula, waweze kunywa, wasikae kama yatima wakiwa kwenye mafunzo na maeneo ya kufanyia mafunzo. Tunatamani kufika hata nchi nzima, na tunafahamu nchi na wafanyabiashara wakubwa wengi tu. So kwa nini na mashirika, yani mashirika wadau wa bia wa maendeleo pia wako wengi. Kwa nini tu UN Women? Kwa nini tu ADD International? Wakati watu mpo na pesa zipo. Naamini wao wana uwezo wa kutusapoti, na ninaomba wakati mwingine wawe wanajitokeza. Tumemzika mengi, nadhani na kila kitu kimekufa. Hata kukaa tu na sisi pamoja, ile kusema kwamba hebu tukae na hawa watu wenye ulemavu au tukae na hili kundi la wanawake wenye ulemavu na wasichana na watoto wenye ulemavu, tuongee nao. Sisi tunapokutana kuongea, mara nyingi tutaongea kuhusu haki zetu, tutafundishana kuhusu maslahi yetu kama masuala ya kiuchumi, masuala ya kiuongozi, hivyo vitu vya kijamii ambavyo nyinyi huko mnafanya na mna uwezo kujumuika kufanya, lakini sisi tunahitaji hiyo budget ya kufika kufanya mpaka huko interior, sio hapa tu tunakaa tunakutana Dar es Salaam. Hii ni kwa sababu ya ufinyu wa budget. So tunaomba wafanya biashara wote wenzetu ambao mmejaaliwa na Mwenyezi Mungu, hebu kumbukeni basi aliyewapa ni Mwenyezi Mungu, basi mkumbuke pia na waja wa Mwenyezi Mungu. Tupo tunahitaji hicho mlichotunikiwa na Mwenyezi Mungu, mtupunguzie tuweze kutatua matatizo yetu.